Na baada ya mikiki mikiki ya dabi ya Kariakoo ambapo Simba Sports Club wakaibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Young Africans, sasa macho masikio ni kuelekea michuano ya kimataifa ambako Simba yeye yuko katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika robo finali ambako atawavaa Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi ya tarehe 22 majira ya saa 10 kamili za jioni. Young Africans yeye atatoka kuelekea nchini Nigeria kuwavaa Rivers United katika mchezo wa robo finali wa michuano ya kombe la shirikisho ambako Young Africans anaiwakilisha Tanzania. Sasa leo tutazame kidogo mpinzani wa Simba ambaye ni Wydad Casablanca ambaye atatua nchini siku ya kesho tayari kwa maandalizi ya kuwavaa Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuifahamu timu hii ilianzishwa lini pamoja na wachezaji wake na gharama zao za kiusajili. Wydad inayojulikana kama Wydad AC au kwa urahisi kama WAC ni klabu ya soka nchini Morocco yenye makao yake mjini Casablanca. Wydad AC inajulikana zaidi kwa timu yake ya soka ambayo inashiriki ligi ya Morocco, yani Botola. Ni moja ya vilabu vitatu ambavyo havijawahi kushushwa daraja kutoka ligi kuu ya Morocco, yani Botola Pro 1. Wydad ilianzishwa tarehe 8 Mei mwaka 1937, miaka 85 iliyopita, na uwanja wa Mohamed wa tano wenye uwezo wa kubeba zaidi ya watu 47,000 ndio uwanja wao wa nyumbani. Wydad ilianzishwa tarehe 8 Mei mwaka 1937 na Wamoroko saba wa vuguvugu la kitaifa la uhuru wakiongozwa na Mohamed Benjelloun Tuhim, ambapo awali walilenga mchezo wa maji ili kuwapa wenyeji wa Morocco haki ya kufikia mabwawa ya kuogelea kabla ya Mohamed Ben Lahsin Afan, anajulikana pia kwa jina la utani la Peregego, kuunda kitengo cha soka mnamo mwaka 1939. Klabu hiyo imevaa jezi nyekundu kwenye mechi za nyumbani tangu kuanzishwa kwake tarehe 8 Mei 1937. Wydad imeshinda rekodi ya mataji 22 ya ligi kuu ya Morocco, vikombe 9 vya enzi ya Morocco na 7 National Super Cup na kuwa klabu iliyopewa mataji mengi zaidi nchini Morocco. Katika mashindano ya bara na kimataifa, klabu hiyo imetoa mataji matatu ya CAF Champions League, moja ya kombe la washindi wa kombe la Afrika, CAF Super Cup moja, klabu bingwa ya Afro Asia moja, kombe la Mohamed wa tano moja, kombe la klabu bingwa la Kiarabu moja na Arab Super Cup moja, kombe la ubingwa wa Afrika Kaskazini mara tatu na kombe moja la Afrika Kaskazini. Klabu hii pia hushindana katika mpira wa vikapu, mpira wa mikono, mpira wa magongo, mchezo wa basketi, volleyball na raga. Wydad pia ina ushindani na Asfar. Stade Mohamed wa tano ni uwanja wa nyumbani wa Wydad na Raja. Uliitwa Stade Marshal Sardan kuanzia mwaka 1955 na mwaka 1956 na Stade Honor kutoka mwaka 1956 hadi 1981. Ulizinduliwa mnamo tarehe 8 Machi 1955 na kukarabatiwa mara tatu mnamo mwaka 1981, 2000 na 2007. Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca ndo mabingwa watetezi wa CAF Champions League. Sasa tutazame wachezaji wao ambao wana gharama kubwa zaidi katika kikosi hiki cha Wydad Casablanca. E bwana, hawa wana mchezaji anaitwa Yahya Atiyat Allah. Huyu ni beki wa kushoto ambaye gharama yake ni euro milioni 2.50 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 6 za Kitanzania. Yaani huyo ni mchezaji mmoja wa Morocco ambaye gharama yake tu ni bilioni 6 za Kitanzania. Lakini pia wana golikipa ambaye anajulikana kama Ahmed Reda Tagnut ambaye gharama yake ni euro milioni 1.80, zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Pia wana mchezaji anaitwa Yahya Jabrane ambaye ni kiungo mkabaji katika kikosi hiko na ndiye nahodha wa Wydad Casablanca, na yeye gharama yake ya usajili ni euro milioni 1.90, zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Lakini pia wana mchezaji mwingine ambaye yeye gharama yake katika kikosi hiko cha Wydad Casablanca ni euro milioni 1.50 ambaye anajulikana kama Ahmed Eliasun ambaye huyu yeye ni kiungo mshambuliaji. Hao ndo wachezaji tu wa timu ya Wydad Casablanca ambao wamesajiliwa kwa gharama kubwa zaidi. Lakini pia kuna mchezaji wa raia wa Kongo anajulikana kama Arsene Zola, yeye amesajiliwa kwa euro 600,000. Lakini kuna mchezaji pia kutoka Cameroon anaitwa Didier Lamkelze, yeye amesajiliwa kwa euro Milioni 1. Hao ndo wachezaji wenye gharama zaidi katika kikosi cha Wydad Casablanca ambacho kitawavaa timu ya Simba katika mchezo wa robo fainali ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca katika kuonesha kwamba wanajeuli ya fedha wamemchukua kocha kutoka nchini Hispania ambaye aliwahi kufundisha timu ya Villarreal pamoja na Betis ambaye anajulikana kama Juan Carlos Garrido Fernandez. Huyo ndo kocha ambaye anaifundisha timu ya Wydad Casablanca ambao watawavaa Simba Sports Club katika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Pakumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media.